Over.
Mvulana wa miaka 8 amekufa maji na wengine watatu kunusurika kifo katika kinamasi kilichoko katika kijiji cha Ishangi, eneo la Mwea, kaunti ya Kirinyaga. Inaarifiwa kuwa wanne hao walikuwa wakiwatafuta bata na mayai walipokumbwa na mkasa huo. Michael Chomba, mmoja wa wenyeji wa kijiji hicho, anasema kinamasi hicho kipo kwenye ardhi ya ekari 2 ya uwanja wa michezo wa shule ya msingi ya Ishangi. Ukubwa wa kinamasi hicho unasemekana kuongezeka kufuatia mvua kubwa iliyonyesha katika eneo hilo. Mmoja wa wavulana walionusurika anasimulia kuwa waliwarushia bata mawe na mmoja kutumbukia kwenye kinamasi hicho, na walipojaribu kumwokoa ndipo wao pia wakatumbukia na mwenzao kufa maji. Maafisa wa polisi waliingilia kati na kufanikiwa kuopoa mwili wa mvulana huyo mita 60 kutoka kwenye kinamasi hicho. Wenyeji wameitaka mamlaka ya NEMA kuchukua hatua kuzuia maafa zaidi.
Watoto wanne walikuwa wamekuja kushika ducks na mayai yake. Katika hizo harakati mtoto mmoja akaanguka na huyo mwingine akaenda kumsaidia pia, na yeye akalemewa, lakini huyo alisaidiwa kutoka.
Maji kuja na imekuja na hii mvua imenyesha juzi juzi, imekuja tuko ni imekuja namna gani? Mvua imenyesha kunyesha, imekuja mpaka ilikuwa inapita kwa barabara, ilikuwa tayari imepita kwa barabara.
Ukiangalia venye hii maji iko, imechukua kama eka 2 ama eka 2.5 hivi, na iko katikati ama uwanja wa shule wa Ichang Primary School, na kuna watoto, na tunaona sasa kama imekuwa namna hii kutakuwa na hatari sana ya wale watoto wanasomea hapa.
Mwanahabari Catherine Wanje.